Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika kipindi hiki cha neno la Mungu. Na kabla sijaanza, naomba tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa muda huu. Asante kwa msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba neema na rehema zikamfunike na uwepo wako ukawe pamoja naye, na hata wale ambao watakosikia baadaye kwa waguse neno hili kiendelee kuishi ndani ya mioyo yao. Amen. Ujumbe wa leo unasema jenga maisha katika msingi mzuri wa neno la Mungu. Jenga maisha katika msingi mzuri wa neno la Mungu ndio ujumbe wa leo. Na huu ujumbe ukianza kutafakari, unaweza kuona kwamba mwanadamu anayeishi siku zake siku zote huwa zina ukomo, lakini kadri ambavyo unaendelea kuishi ndivyo ambavyo Mungu amekupa neema ya kujifunza, neema ya kusogea mbele za Mungu, na Mungu amekupa neema ya kuendelea kumwabudu yeye. Na nikitafakari na nikiwaza kila siku, naona kwamba kila mmoja anahitaji kuyajenga maisha yake katika msingi mzuri wa neno la Mungu. Na tukianza na neno ambalo litatuongoza katika ujumbe huu ni katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Nitasoma katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye haya maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Na kama ambavyo nimesoma, tumeona kabisa maneno ya Bwana Yesu akizungumza katika kitabu cha Luka sura ya 7 mstari wa 24, katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 mstari wa 24 mpaka mstari wa 28. Neno la Mungu linasema mtu anayejenga nyumba katika msingi imara wa mwamba siku zote anakuwa salama, lakini mtu anayejenga nyumba juu ya mchanga siku zote hawi salama. Haya maneno aliyazungumza Bwana Yesu akitoa mifano mbalimbali. Hapa Bwana Yesu hakuwa anamaanisha ujenzi wa nyumba za kawaida. Hapa Bwana Yesu alikuwa anamaanisha kwamba ukiyajenga maisha yako katika msingi imara wa neno la Mungu, Mungu anakupa neema, Mungu anakupa wepesi wa kuweza kuishi ukiwa na tumaini, ukiwa na imani na ukiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili ukitafakari, unaona kwamba mtu anayelishika neno la Mungu, Biblia inamuita mtu mwenye akili. Mtu anayeamua kuambatana na Mungu, Biblia inamuita ni mtu mwenye ufahamu. Sasa kadri ambavyo unasoma neno hili, unaweza kujua kabisa kwamba maisha yetu tunayoishi bila pasipo kushirikisha neno la Mungu likatujenga katika msingi imara wa ufahamu, msingi imara wa kumjua Mungu, ni vigumu sana kuweza kwenda mbele tukafika mwisho wa safari zetu za maisha, kwa sababu shetani kile itwapo leo ana mbinu zake ambazo anazipanga za kuvuruga kanisa, kuvuruga familia, kuvuruga kitu ambacho Mungu anakusudia kufanya katika maisha yako. Na vile vile pia usipojenga maisha yako katika msingi imara neno la Mungu, shetani anaweza kuvurugia maono. Maono yako yanaweza kuwa ni makubwa, lakini shetani akavuruga kwa sababu msingi ulionao sio imara wa neno la Mungu. Ndio maana hapo ukisoma vizuri kwamba Yesu alizungumzia mtu anayejenga nyumba kwenye mwamba ni mtu mwenye akili, lakini mtu anayejenga nyumba kwenye mchanga ni mtu ambaye hana akili. Kwa nini anazungumzia anayejenga nyumba kwenye mwamba? Tunafahamu kabisa katika Biblia Takatifu ukisoma, Yesu Kristo ndiye mwamba. Sasa ukishikamana na neno la Mungu, ukashikamana na kujifunza neno la Mungu na ukaanza kuomba, maisha yako unayajenga katika msingi imara. Hata majaribu yakija, hata changamoto zikija, hata nyakati ngumu zikipita juu yako, haziwezi zikakuyumbisha, kwa sababu ule msingi wa neno la Mungu ambao umeujenga ndani ya moyo wako ndio msingi ambao unakusaidia kusonga mbele. Tunafahamu kabisa kwamba moyo wa mtu ukiwa dhaifu, hata fikra za mtu zinakuwa dhaifu. Lakini moyo wa mtu ukiwa imara, fikra za mtu zinakuwa imara. Ndio maana nasisitiza sana kurejea katika maandiko matakatifu, kurejea katika maombi, kurejea katika hali ya kujitathmini, namna gani ambavyo mwenendo wako wa maisha ya kiroho, namna gani unavyoupeleka na namna gani unavyoishi mbele za Mungu. Ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4, ukisoma kitabu cha Hosea sura ya 4 mstari wa 6 anasema hivi: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Naomba nisome tena. Naomba zingatia sana Hosea 4 mstari wa 6. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Biblia isemi watu wangu wanaangamia, inasema wanaangamizwa. Maana yake nini? Ukikosa msingi imara wa neno la Mungu katika maisha yako, hali ya kuangamia inakuingia. Lakini chanzo ni nini? Ni pale ambapo unapokosa msingi imara wa neno la Mungu katika maisha yako. Maisha yako usipoyajengea mazingira ya kuyatengeneza ya kumcha Mungu, mazingira ya kusoma neno la Mungu, mazingira ya kutafuta uso wa Mungu. Naposema kutafuta uso wa Mungu maana yake nini? Simaanishi tu kutafuta uso wa Mungu ni kufunga na kuomba peke yake, hapana. Kutafuta uso wa Mungu kunaanzia mbali sana. Mwenendo wetu, kusema kwetu, kuishi kwetu na unavyoshirikiana na watu wengine, zote hizi ni mchakato katika kutafuta uso wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukisoma Biblia, Biblia inasema sisi ni barua, watu wote wanatusoma. Kwa hiyo kadri ambavyo unaishi katika jamii, kadri ambavyo unakutana na watu mbalimbali, kadri ambavyo unaishi na familia yako, namna ambavyo una uwezo wa kuunganisha familia yako, namna ambavyo una uwezo wa kuwashauri watu kumgeukia Mungu, yote hiyo ndio ni mchakato katika hali ya kufanya kazi ya Mungu na kumwishia Mungu na kufanya kitu ambacho kitamsaidia mtu mwingine kuweza kuishi maisha ambayo Kristo aliyasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukitafakari kwa msingi sana, Yesu Kristo mara zote alipokuwa akitoa mifano ya kuhusu mwamba, kuhusu nyumba au kuhusu ujenzi, lazima atazungumzia swala la akili, kwa sababu ukisoma Zaburi ya 14, Zaburi ya 14, kusoma Zaburi ya 14 inasema wazi kwa habari ya mtu mwenye akili. Inasema hivi: mpumbavu amesema moyoni hakuna Mungu. Wameharibu matendo yao na kuyafanya chukizo. Hakuna atendaye mema. Toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu, aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Kwa hiyo dalili ya kwanza ya mtu anayemcha Mungu, Biblia inamtaja kama mtu mwenye akili. Unapofungua moyo wako ukaanza kumcha Mungu, unapofungua moyo wako ukalisoma neno la Mungu, unapofungua moyo wako ukaanza kutafuta hali ya utulivu na Mungu, Biblia inakutafsiri moja kwa moja, unakuwa ni mtu mwenye akili. Bwana Yesu asifiwe sana. Na vile vile pia ukisoma Injili ya Luka sura ya 14, Injili ya Luka sura ya 14 ukasoma mstari wa 28 na kuendelea, unapata picha ambayo tutaisoma sasa hivi. Naomba nisome Luka 14 mstari wa 28 na kuendelea. Biblia inasema, maana ni nani katika nyinyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kupiga msingi, watu wote wanaoona wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyonavyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu Kristo anazungumzia kwa habari ya mtu akitaka kujenga msingi wa nyumba. Kabla ya kujenga msingi wa nyumba, anakaa chini, anapiga hesabu. Sasa hapa amaanishi nyumba za kawaida. Hapa anamaanisha kwamba ukitaka maisha mazuri duniani lazima ukubali kuyajenga katika msingi mzuri wa neno la Mungu. Na kwa nini ninasema msingi mzuri wa neno la Mungu?
Katika dunia kuna mambo mengi sana. Katika dunia kuna changamoto za kila aina. Katika dunia kuna mambo ambayo tunakutana nayo mengine ambayo huwezi kutarajia, lakini ni mambo mengi sana ya vurugu mechi ambayo shetani anayaleta kwa ajili ya kutuvunja moyo. Lakini msingi wa neno la Mungu ukiwa imara ndani ya moyo wako, changamoto yoyote ile inapokuja kwako, ukikutana nayo unaishinda, kwa sababu changamoto haiwezi ikamyumbisha mtu ambaye ana msingi imara wa neno la Mungu. Ndio maana ukisoma katika Luka sura 14 kama ambavyo nimesoma mstari wa 28, anazungumza wazi kabisa kwamba lazima uketi chini ufanye hesabu kwamba huu msingi nao ambao nataka ni ujenge, nina uwezo wa kumaliza, nina uwezo wa kumaliza. Ndio maana hata ukiendelea kusoma Luka 14 unaona kabisa kwamba hata amezungumzia mfano wa mfalme anaenda vitani kupigana na mfalme mwingine, lazima aangalie jeshi lake limejiandaa namna gani. Kwa hiyo maisha ya kiroho tunayoyatafuta, maisha ya kiroho tunayoyaishi, maisha ya kiroho tunayoyatamani, msingi wake ni neno la Mungu. Lazima uketi chini usome Biblia, uketi chini uombe, uketi chini uchunguze njia zako, uketi chini utafakari matendo yako, uketi chini ufanye mambo ambayo Biblia Takatifu inakuelekeza namna gani uweze kusimama na kuyatenda, ili ujiepushe na kujenga nyumba juu ya mchanga. Shida ikija inakuangusha, jaribu likija linakuangusha, kitu kidogo kikiinuka unashindwa, huna hata nguvu za kusimama kupambana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ujumbe wetu unasema jenga maisha katika msingi mzuri wa neno la Mungu. Kwa nini ninasisitiza kuyajenga maisha katika msingi wa neno la Mungu? Sababu ziko nyingi sana. Mwanadamu anayeishi anamtegemea Mungu kwa 100%. Ndio maana tunatakiwa kujitofautisha na watu ambao hawana akili. Na kama nilivyosema kwamba anayemcha Mungu, Biblia inamsema kama ni mtu mwenye akili. Na unapoanza kufungua moyo wako ukajielekeza mbele za Mungu, ukajielekeza kwenye neno lake, basi tayari unaweza kupata nguvu za kukusaidia kukabiliana na matatizo unayo kutana nayo. Kumbuka kwamba binadamu wote tuko sawa, lakini tofauti yetu inakuja kwenye upeo wa ufahamu wa mambo huwa tunazidiana. Lakini mtu ambaye anafungua moyo wake, upeo wake huwa unaongezeka anapoanza kulisoma neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa nini ujumbe huu unakuijia muda huu? Ujumbe huu unakujia muda huu kwa sababu matatizo unayoyapitia, changamoto unazozipitia, shida unazozipitia, hata ukimweleza mtu hawezi kukusaidia, kwa sababu kuna changamoto ambazo zinasababishwa na ukosefu wa neno la Mungu. Na kama nilivyosema kwamba katika Hosea sura ya 4 mstari wa 6 nasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa yakikosekanika maarifa ya neno la Mungu ndani ya moyo wa mtu, basi hali ya kuangamia inamwingia mtu huyo, na baadaye mtu huyo anaanza kupoteza mwelekeo. Ndio maana watakiwa maisha yetu, kuishi kwetu, kutembea kwetu, mwenendo wetu kwa ujumla uelekezwe na kwa neno la Mungu ili tupate nguvu za kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukiendelea kusoma Biblia pia unaweza ukaona hata katika kitabu cha Mithali sura ya 13 mstari wa 20 anasema hivi: enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Biblia inazungumzia kabisa wazi kwamba enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na hekima. Kwa hiyo unapoanza kuyajenga maisha yako katika msingi wa neno la Mungu, unaipata hekima neno la Mungu, unapata busara za neno la Mungu, unapata ile hali ya uvuvio wa nguvu za Mungu. Kwa hiyo kadri ambavyo moyo wako unaufungua kusoma neno la Mungu, ndivyo ambavyo nguvu ya Mungu inakuingia, ndivyo ambavyo hali ya hali halisi ambayo Kristo alisema kwamba mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru. Ndivyo ambavyo kweli inaufungua moyo wako, moyo wako unapata nguvu za kuweza kusonga mbele. Lakini kitu ambacho ninafahamu kabisa kwamba kabla kweli haijafungua moyo wako, ile kweli wakati ikiwa inaingia ndani ya moyo wako, utaona kwamba ni hali fulani ya kunizalilisha, ni hali fulani inapingana na utu wangu. Lakini ukishaelewa ile kweli kingana ni ndani ya moyo wako, basi Utakuwa huru mbali na dhambi, utakuwa huru mbali na vifungo, utakuwa huru mbali na kila aina ya mashambulizi ya nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linatuelekeza kabisa kwamba unapoanza safari ya kuyajenga maisha yako, lazima ujilinde na uharibifu, ujilinde na mambo ambayo yatapelekea kuondoa ile hali ya shauku ya kumcha Mungu. Ukisoma kitabu cha Waefeso, kuna picha ambayo utaipata halisi, ambayo picha hii inaweza kukusaidia. Waefeso sura 4 anasema hivi, Waefeso sura 4 mstari wa 17 anasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarakanishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kuyafanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali nyinyi sivyo mlivyojifunza Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuona kabisa anasema wazi kabisa kwamba tusienende kama ambavyo watu wasiomcha Mungu wanavyoenenda. Sisi ambao tunamcha Mungu tunatakiwa mwenendo wetu pia ubadilike. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapofungua moyo wako ukasema mimi namcha Mungu, basi mwenendo wako lazima ubadilike. Jinsi ambavyo unafikiri lazima kubadilike, mtazamo wako lazima ubadilike, kwa sababu neno la Mungu linapoingia ndani ya moyo wako aliondoi tu dhambi, bali linabadilisha mpaka fikra ambazo zinaleta mtazamo tofauti tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Tukisoma pia Waefeso sura ya 5 kuanzia mstari wa 15 anasema hivi: basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zama hizi ni za uovu. Mstari wa 17 anasema, kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali fahamuni ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Mstari wa 18, tena msilewe kwa mvinyo ambao mna ufisadi, bali mjazwe Roho. Sasa ukisoma kwa makini sana Biblia, anakuambia angalia jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali watu wenye hekima. Katika maisha ya kiroho ambayo nazungumza kwa ajili ya faida yako na faida yangu ambao tunamfahamu Yesu Kristo, jambo la msingi ambalo shetani atakuogopa na hata kusogelea ukiwa na mwenendo mzuri unaotokana na neno la Mungu. Narudia tena, ukiwa na mwenendo mzuri unaotokana na neno la Mungu, shetani hawezi kusogelea, shetani atakuogopa. Lakini mwenendo wako ukiwa hautokani na neno la Mungu, mwenendo wako, jinsi ambavyo unaenenda na jinsi ambavyo unazungumza haviendani, shetani atakuwa rafiki yako. Ndio maana nashauri kwamba ukitaka maisha mazuri, ili uendelee kufurahia maisha mazuri, maisha yako yajengwe katika msingi imara wa neno la Mungu, kuepusha uharibifu, kuepusha magonjwa, kuepusha vifo vya ghafla, kuepusha hali ambazo zinakuja kukushambulia. Ndio maana ukisoma vizuri sana Biblia utagundua kwamba kila aliyekuwa anamwamini Mungu, anamuomba Mungu, angalia mwenendo wa maisha yake ulikuwa ni mzuri, angalia mwisho wa maisha yake yalikuwa ni maisha yenye ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Na neno hili ukilishika, neno hili ukaliheshimu, kuna mambo mawili: kuna kulishika neno la Mungu, kuna kulisoma, lakini kitu cha msingi kuna kulitii na kuliheshimu neno la Mungu. Watu wengi wanapenda sana kusoma neno la Mungu, lakini hawaheshimu kile ambacho wanakisoma, kwa sababu ukiheshimu na kukitii kile ambacho unakisoma, mabadiliko yataanza ghafla. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho ninakushauri unayenisikiliza, jikite katika kusoma neno la Mungu, jikite katika kutafuta tafakari ya kile ambacho umekisoma, jikite katika kutafakari kile ambacho Mungu anakusudia kufanya katika maisha yako, kwa sababu Biblia ni kitabu ambacho kina ushuhuda mwingi sana. Watu waliotutangulia, wazee wetu wa imani, Walishuhudiwa mema kwa ajili ya imani zao, walishuhudiwa mema kwa ajili ya mienendo yao, jinsi ambavyo ilikuwa wakiambatana na Mungu. Na ukisoma kitabu cha Ufunuo unaweza ukapata picha halisi kile ambacho ninakizungumza, kwa sababu neno la Mungu lina nguvu, lina nguvu ya kushinda uharibifu, lina nguvu ya kushinda giza. Neno la Mungu lina nguvu hata ya kuondoa tamaa mbaya ndani ya nini? Ndani ya moyo wako. Kwa sababu mara nyingi sana neno la Mungu ukilisoma na ukalishika, hali ya tamaa inafanya nini? Inaondoka. Na kitu ambacho kinasababisha watu waondoke, waliacha neno la Mungu ni tamaa za mioyo yao, nafsi zao zinawadanganya. Lakini neno la Mungu likaa ndani ya moyo wako, hali ya tamaa, nafasi ya tamaa inaondoka, nafasi ya uharibifu inaondoka, na nafasi ya kuonekana kwamba shetani ana nguvu dhidi yako inaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Ufunuo sura 21 mstari wa 8 anasema hivi: bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika ile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba kadri ambavyo unafungua moyo wako kusoma neno la Mungu, hali ya ujasiri inakuingia, hali ya ushindi unaweza kuiona, hali ya kujisikia kwamba kile ambacho unakipitia unakishinda. Lakini unapokuwa muoga, maana yake ni kwamba imani inaondoka, nafasi ya imani ikiondoka inaingia hofu, mashaka, wasiwasi, basi unaanza kudidimia taratibu taratibu, hamu ya kusoma neno la Mungu inapotea, hali ya uoga inakujaa, tayari ile nguvu uliyokuwa nayo ya kuomba inapotea. Kwa sababu gani? Umeruhusu moyo wako uvamiwe na hali ya uoga. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiwa ninamaliza ujumbe huu, naomba nitoe wito kwa anayenisikiliza kwa makini sana. Maisha pasipo Mungu haiwezekani. Maisha mazuri yapo katika misingi ya neno la Mungu. Na tunafahamu kwamba maisha mazuri siku zote hutengenezewa mazingira. Mazingira gani? Soma neno la Mungu, omba, ishi maisha yanayompendeza Mungu, ishi maisha ambayo mtu mwingine anakushuhudia wewe ni barua. Bwana Yesu asifiwe sana. Dunia ina mambo mengi sana. Ukiambatana na mambo ya dunia hutayamaliza. Lakini neno la Mungu likikuongoza, Yesu Kristo atakupa neema, atakupa ushindi, atakupa nguvu ya kuweza kukabiliana na kile ambacho kinakuja mbele yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijamaliza ujumbe huu, naomba nikuombee wewe ambaye ulikuwa ukinisikiliza na wewe ambaye neno hili limekugusa. Endelea kusoma neno la Mungu, endelea kuamini kwamba kila kitu kinawezekana. Baba, katika jina la Yesu, ukambariki msikilizaji na mtazamaji wa kipindi hiki. Ninaomba neema na rehema zikiwe juu yao katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Mungu awabariki sana.